Habari zenu,
Tunazo.
habari zenu.
Tunazo.
Wahabi ni tawi la Kikatoliki.
Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.
Sallallahu alayhi wasallam.
Naam, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu bora kabisa, chaneli ya Daktari Sheikh Yusufu Mshindo Diwani Mgaya Al-Ghazali, chaneli bora kabisa ambayo kazi yake kubwa ni kukuzindua na kukuelimisha ewe mpenzi mfuatiliaji na kukuadilisha mambo kadha wa kadha, ili wewe uweze kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, uweze kumtambua vizuri Bwana Mtume Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam, na iwe sababu ya kuweza kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, na hatimaye Allah atujalie kuipata pepo biidhnillahi tabaraka wa taala.
Sallallahu alayhi wasallam.
Mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji wa chaneli bora ya Sheikh Yusufu Diwani, leo nimekuja kwa mara nyingine tena, lakini leo na jambo moja kubwa sana. Jambo hili najua Sheikh Yusufu Diwani ulikuwa haunalo Sheikh hili. Sheikh, leo nimekuja, kuna kitu kimoja tunaita kuna radi.
Ya yalla.
Leo asubuhi nimetumiwa radi kwamba hiyo imeandikwa radi kwa Sheikh Yusufu Diwani.
Tayib. Yalla.
Subhanallah, radi kwa Sheikh Yusufu Diwani.
Yusuf Diwani.
Nilipoangalia ile radi kwa Sheikh Yusufu Diwani nikajiona na mimi nimo kidogo ndani yake.
Sahih.
Nikaona basi mashallah ni jambo zuri. Wanasema siku zote ukirusha dongo kizani ukasikia basi ujue kuna mtu limempiga pale. Sasa ili kuondosha dhana na nini, nikaona hapana, lazima kwa niaba ya mpenzi wetu mfuatiliaji anayefuatilia darasa zetu hizi turudi kwako Daktari Al-Alama Muhtaram Muadham Dr. Sheikh Yusufu wa Diwani katika mambo haya ambayo yamejiri juzi hapa. Tulifanya darasa nzuri sana.
Sahih.
Darasa mujarabu, alhamdulillah, mashallah. Darasa ile ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania watu wameshukuru sana, watu wamepiga sana simu na kukupongeza kwa uhodari mkubwa wa kuweza kuelimisha watu katika masala haya, kwa sababu haya Sheikh Yusuf Diwani mambo makubwa sana unayoyafundisha ni makubwa mno, we mwenyewe huwezi kujua, ila sisi ambao tuko pembeni huko tunaozunguka misikitini, kwenye mihadhara, kwenye makongamano, kwenye darasa mbalimbali, tunakutana na mashehe mbalimbali, wanakupongeza sana na wanashukuru sana.
Sahih. Sahih. Ya salam.
Lakini kama kawaida, Daktari Sheikh Yusuf wa Diwani, usikate tamaa, kwa sababu msafara wa mamba na kenge wamo, hawakosi, wapo wanaokubeza.
Alhamdulillah. Sahih. Hawakosi. Sahih.
Lakini leo mimi sipo huko, Daktari Al-Alama Muhtaram Sheikh Yusuf wa Diwani.
Yalla.
Mimi leo nina maswali matatu ya kuanzia.
Sahih.
Moja katika bwana huyu ambaye ameturadi, niseme hivyo kwa sababu na mimi nilikuwemo, ameturadi bwana huyu hapa, huyu bwana ameradi.
Sahih. Sahih.
Radi yake huyu bwana amesema katika ile darasa ambayo tuliifanya, mimi nilikuuliza swali wewe bwana, nilikuuliza shekhe ya kwamba vipi hawa mazayuni wa kiwahabi wasioonekana?
Sahih.
Maana tunafahamu kuna mazayuni wa kiwahabi wasioonekana na mazayuni wa kiwahabi wanaoonekana.
Sahih. Aywa, wanaoonekana.
Huyu bwana ni zayuni la kiwahabi linaloonekana, yeye kajilipua.
Sahih. Ya Allah.
Naam, bwana huyu zayuni hili la kiwahabi linaloonekana akasema, niliuliza swali mimi kwamba kwa nini shekhe hawa mazayuni wa kiwahabi wasioonekana, kwa nini wanapotoa zile audio zao au wanatumia njia ya audio au njia ya voice hawaonekani?
Tayib. Naam. Sahih.
Swali langu la msingi likawa hapa, kwa nini zile sauti zao zina mwangu, na kwa nini zile sauti zao awe zayuni la kiwahabi la Tanzania au zayuni la kiwahabi la Kenya au zayuni la kiwahabi la Uganda au Burundi au Rwanda, mazayuni wote hawa wa kiwahabi wasioonekana audio zao zinafanana staili, mwangu upo mwingi sana.
Sahih. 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 Sahih.
Ukanijibu Daktari Al-Alama Sheikh Yusuf Diwani kwamba hao ni mashetani, na ukatoa na aya.
Yalla. Sahih.
Mimi nikasema
Naam. Kwa nini hawaonekani mazayuni wa Kiwahabi? Yani kama hawa, yani zayuni hili, kwa nini hatulijui sura yake, hatulioni katika hali za namna hiyo?
Naam. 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 Naam.
Majibu yaliyo sahihi, inawezekana mazayuni hawa wakawa ni mashetani. Naam.
Mashetani.
Ukashangaa yani.
Nikashangaa.
Akasema bwana huyu huyu bwana akasema hata yule mtangazaji akashangaa, akashtuka.
Kashangaa.
Yule muulizaji kwanza alishtuka baada ya kujibiwa hivyo.
Naam.
Hakutarajia kama anaweza kutoa jibu hilo.
Sasa mimi nataka kwanza hapa niweke sawa kwa mpenzi mtazamaji anayefuatilia, kabla sijaenda kwa Daktari Sheikh Yusuf Diwani, ya kwamba mimi niliposema ile kitaalam nilikuwa natengeneza attention, natengeneza ladha ili mpenzi mtazamaji na we unaifuatilia uwe attention, uwe makini kujua kwa nini huyu kaguna, maanake kipo kitu, na ndio kile ambacho Daktari Sheikh Yusuf Diwani akakiweka na ile aya. Naam, lakini kwa nini tunazungumza haya? Kutafuta radhi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tupate baraka, sio kujionyesha, sio ria, sio kupambana, bali ni kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sisi tunakuomba radhi Allah, kuwafundisha watu dini katika ufahamu, kwa sababu ufahamu hapa kwenye mafuhumu hapa ndio kwenye matatizo. Sheikh Yusuf Diwani, kwanza ni kuamkie mwalimu. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, bila shaka umzima wa afya.
Wallahi namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia nondo zinafika mahala pake.
Allahu akbar.
Sina budi mimi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Lillahi rabbil alamin. Naam, tayyib.
Naam.
Naam, mpenzi mtazamaji, huyo ndio daktari mwenyewe mwamba, Dr. Sheikh Yusuf Diwani. Daktari Sheikh Yusuf Diwani, nataka nimalizie hapa alafu niende katika masali yangu ya msingi.
Sahihi.
Mimi napenda kukuita daktari Al-Allama Muhtaram Muazzam Gogo al-Bahr Ibn Taymiyyah Al-Ghazali, Sheikh Yusuf Diwani.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah.
Kumbe hili nalo ni tatizo.
Ni tatizo.
Sasa mimi sijajua leo Sheikh Yusuf Diwani, kwa habari hizi ambazo nimeanza nazo umezisikia na hizi leo unataka kusema nini?
Sahihi.
Kumwambia mpenzi anayefuatilia darasa zetu hizi, anayefuatilia tunaweza kusema kwa lugha nyingine debate hizi, anayepima ili wewe unataka kumwambiaje katika siku ya leo?
Naam.
Lakini kubwa kuhusiana hili Zayuni la Kiwahabi hili linaloonekana.
Naam. Sahihi. Naam. Al-akhi Sheikh Yusuf Namakati. Mimi kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ukiona kelele hizi, hii ni ishara na dalili ya kwamba sindano zinafika mahala pake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Mimi nafurahi na nashukuru sana, na kwa bahati nzuri tumewahi kusema hapa ya kwamba yoyote yule ambaye atakayekuja kihuni nasi tutamjibu kwa kadiri ya namna alivyokuja, lakini kadhalika atakayekuja kwa maneno ya busara nasi tutamjibu kwa busara, lakini kadhalika atakayekuja na matusi nasi tutamjibu kwa matusi, na atakayekuja kwa kejeli pia atakutana na kile ambacho yeye kaja nacho katika mandhari na mazingira kama haya.
Naam. Tayib. Busara.
Mashallah, namshukuru sana ndugu yangu huyu, sijui anaitwa Abu nani, hata simjui.
Allahu Akbar.
Lakini mimi nitamuomba radhi sana kwa sababu kaja hapa katumia lugha nzuri mashallah. Na katika maneno yote ambayo anaweza kusema mtu al-akh Sheikh Yusuf Namakati, hiki nakupa uwe nacho hiki.
Naam mwalimu.
Hata mtu awe mbaya namna gani, sio yote atakayesema yatakuwa mabaya.
Okay.
Sisi watu wa tasawuf tuna tabia ya kuchukua mazuri hata kutoka kwa mtu ambaye hatumkubali.
Allah.
Maadamu ana mazuri, tuna tabia ya kufanya nini? Kuyachukua yale mazuri.
Kuchukua. Naam.
Lakini hawa mabwana hawa wao, hata kama kuna mtu ana zuri, maadamu halitokani na pale alipo yeye, hilo halifai tu, halitakiwi kuchukuliwa hilo. Ndivyo walivyo hawa katika mazingira kama, lakini sisi tuko tofauti na wao. Sasa akasema mengi sana, katika mengi aliyosema kuna ya faida, zikiwemo zile aya alizozisoma ni za faida.
Okay. Ndiyo.
Tafsiri ndo kwenye matatizo sasa, lakini kwa aya amezisoma zina faida.
Ndio kwenye matatizo, naam.
Tafsiri aliyoileta na mahala alipoziweka hizo aya ndo penye matatizo makubwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Matatizo.
Mimi nataka nianze hapa. Huyu bwana yeye amejinasibisha ni katika kikundi kilichookoka. Ndio unashangaa, naona wanatengenezea attention eh?
Bwana.
Hiyo inshallah.
Mpenzi mtazamaji, haya ndo mambo yenyewe sasa.
Hebu naomba we makini sana, sikiliza kwanza. Huyu bwana hili yeye kwa mujibu wa Sheikh Yusuf Diwani, huyu bwana yeye anatokana na kikundi cha waliookoka.
Naam. Yalla. Okoka sahihi.
Yani kwa lugha nyepesi fasaha, yani ambaye hutumii nguvu wala upati tabu. Huyu bwana ni mlokole.
Sahihi.
Yani ni mlokole, unaweza kumuita hivyo mwenyewe.
Kwa mujibu wa kauli yake yeye mwenyewe, kwa kuwa tayari anatokana na kikundi kilichookoka, nitamuomba radhi mimi nimwite jina la mlokole.
Mlokole.
Na
Ameokokaje huyu Sheikh Yusuf Diwani?
ndio nataka nije hapo sasa ili twende tukaone.
Manake mpenzi mtazamaji anakufuatia, mlokole tena huyu, wakati yeye anamuona shekhe huyu huyu
Sahihi kabisa. Naam. Mlokole huyu, naam, kwa mujibu wake yeye mwenyewe. Kwa hiyo niwe radhi kwa kumwita yeye ni mlokole, kwa sababu sina lugha nyingine ya kutumia ambayo naweza kuwabainishia watu katika hali ya namna.
mwenyewe mlokole.
Ikipatikana lugha nyingine tutamwita kwa lugha hiyo inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala, lakini kwa sasa kwa mujibu wake yeye mwenyewe ni mlokole.
Mlokole.
Sawa, katika hali za namna hii. Sasa huyu bwana alisoma maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kama jinsi mnavyomsikia hapo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa innama akhafu ala ummati, na si vinginevyo ninauhofia umma wangu, al-a'immata al-mudhillina, wale viongozi wanaopoteza watu. Al-a'immata al-mudhillina, ninauhofia umma wangu na viongozi wanaopoteza watu. Na viongozi hapa wanaingia al-umarau wal-ulamau wal-ubadu, yani wale viongozi wenye madaraka kama wafalme, maraisi, machifu na mfano wao, na wanachuoni wale ambao wana elimu pia, na wale watu ambao ni watu wa ibada, yani wao sio wanachuoni lakini ni watu wa ibada sana, wanafahamika kwa hilo. Hawa wote wanaingia katika neno la al-aimma, viongozi.
Anasema wa innama akhafu ala ummati al-a'immata al-mudillin. Hakika Bwana Mtume Muhammad ameanza na kitu kinachoitwa adatu lilhasri, kwa maana si vinginevyo katika vile ninavyoviogopa sana mimi Bwana Mtume Muhammadin ni wana wa vioni tena wenye kupoteza watu.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah.
Unaona mambo hayo? Sasa huyu bwana labda yeye tafsiri aliyotafsiri aima katafsiri maraisi, sawa, viongozi mbalimbali, na kaja mpaka viongozi wa dini. Mimi napenda nimwambie neno al-aima alitafsiriki hivi anavyotafsiri yeye, alitafsiri kabisa. Na inshallah hapa anamtanguliza tu, nataka aje sasa baadaye ndo nitakuja nimuonyeshe kazi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tayeb.
Aima linabakia kuwa ni neno linalotafsirika kwa viongozi waliojinasibisha katika dini, sio katika serikali na siasa na mfano hayo, wana jina lao hao biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana yeye akawa anashangaa sana akisikia vile unasema al-allama Sheikh si Sheikh Ibn Taymiyyah, si Sheikh kadha, yeye akawa anasumbuka sana na hali Gogol Bahri, yallah, akawa anasumbuka sana na hiyo kutaka kuwaonyesha watu kwamba huyu bwana hajui kitu.
Naam. Gogo al-Bahari, Al-Ghazali. Allah.
Ni doktori, si alama, si mwanachuoni. Hapo alipo yupo anakupotezeni.
Kwa Daktari Al-Alama Gogo Sheikh Yusuf wa Diwani.
Mtu mwenye akili tu ambaye hata hajasoma sana anaelewa kwamba huyu shehe hapa anapoteza watu, hakuna kitu hapa.
Mimi napenda nimfahamishe tu ndugu yangu huyu mlokole huyu ya kwamba mimi binafsi katika watu wa tasawufu mimi ni mtu mdogo sana na elimu yangu ni ndogo mno, lakini nje ya watu wa tasawufu mimi ni mwanachuoni Sheikh kabisa, tena mkubwa sana.
Naam. Naam.
Nje ya watu wa tasawufu mimi ni mwanachuoni mkubwa sana Sheikh, lakini ndani ya watu wa tasawufu mimi ni mtu mdogo sana, wala yani katika hali za namna hiyo, kwa sababu kuna vyuma katika tasawufu huku ni hatari Sheikh, yani kuna miamba ya maana biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu Akbar. Sawa sawa. Subhanallah.
Allah ajalie kila la kheri. Kwa hiyo bwana akasema maneno haya, kisha baada ya hapo akasema maneno haya.
Allahumma amin.
Hebu msikilize namna anavyosema.
Maneno yake msikilize mpenzi mtazamaji.
Wale viongozi wote ambao wao katika firqati dhalla, vikundi ambavyo vimepotea, kila ambaye hayupo kwenye manhaji salafi ni kiongozi kwenye kikundi chake, basi anaongoza watu katika moto na anazidi kuwazamisha watu katika moto, kwa sababu tayari Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama ameshabainisha kwamba umma wake utagawanyika katika makundi 73.
Taib.
Naam.
Anasema viongozi wote walio katika vikundi vilivyopotea, akaweka na udambu kidogo, maana ili utie mbwembwe kidogo, angalau na wewe uonekane umo, lazima uguse kidogo maneno ya Kiarabu ili angalau na wewe uonekane umo umo.
Umo. Sisi kule kwetu Kigoma tunaita anajipampanika, yani kajipampanika na yeye aonekane yumo yumo.
Naam, sahihi kabisa. Yumo yumo katika hali. Akasema firqatun dalla, yani huu ni udambwi sasa, kwamba ili angalau majambo yaende katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo viongozi wote ambao walio katika vikundi vilivyopotea, akasema firqatun dalla, kila ambaye hayupo kwenye manhaji salafi, kila ambaye hayupo kwenye manhaji as-salafi ni kiongozi kwenye kikundi chake. Yaani huyo mtu akawa ni kiongozi kwenye kikundi chake, basi anaongoza watu katika moto na anazidi kuwadidimiza watu katika moto, kwa sababu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama amesema, ameshabainisha kwamba umma wake watagawanyika katika makundi yasiyopungua 73, na makundi yote hayo yatakwenda motoni isipokuwa kundi hili moja tu.
Naam. Kikundi chake. Naam. Sallallahu alaihi wasallam. Na tatu. Naam. 73. Moja.
Bwana akasema katika hali ya namna hii.
Haya makundi 73 yataingia motoni isipokuwa kundi moja.
Naam.
Hapa ndipo mahala nataka niwafahamishe ndugu zangu wapate kufahamu ya kwamba hawa walokole ni watu ambao kwa kanuni yao na tabia zao namna walivyo, mafuhumu yao katika hadithi za Bwana Mtume, mafahimu zao katika aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni 0.0.00.
Sallallahu alaihi wasallam. Ndiyo. Allah.
Yani kama watu wenye uelewa wa hovyo, lakini kadhalika na mafuhumu mabaya, hakuna kama hawa walokole katika mazingira kama haya. Sikiliza sasa, kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema ya kwamba vikundi vyote vitaingia motoni isipokuwa ni kikundi kimoja.
Naam. Motoni kimoja katika makundi 73.
Unaona mambo hayo? Katika hayo makundi 70 na ngapi na tatu, katika hali za namna hiyo.
Tatu.
Swali kwanza la msingi hapa, ili uwe na mafumu yaliokuwa sawa sawa, ukisikia vikundi vyote vitakwenda motoni, watu motoni wanaingia wakiwa duniani au baada ya kwenda akhera huko?
Motoni baada ya kufa.
Sasa kama ni baada ya kufa katika hali za namna hiyo,
Tena baada ya kufa maanake ufe alafu kisha ufufuliwe upewe hukumu yako ipite.
fuliwe, naam, alafu kisha ndio hukumu yako ya kwenda motoni katika hali za namna hiyo. Swali la msingi katika suala hili, ikiwa hivi ndivyo ilivyo katika mazingira haya, hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam mafumu yake sio kama jinsi anavyosema huyu mlokole katika mazingira kama haya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa nini?
Naam.
Kwa sababu ifuatayo. Sikiliza sasa.
Naam.
Sasa masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wakamuuliza Mtume, wakasema, wama hiya ya Rasulallah, na ni lipi hilo kundi ambalo litakalofaulu ewe Bwana Mtume Muhammadin?
Sallallahu alaihi wasallam.
Sikiliza, masahaba wanamuuliza Mtume awatajie kundi litakalo faulu.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Sikiliza majibu ya Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hiya ma kana ala mithli ma ana alaihi alyawma wa ashabi. Masahaba wanataka kujua kundi ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam awatajie kundi hilo.
Naam.
Mtume anataja sifa. Angalia mambo haya jinsi yalivyo. Maana yake Mtume alishindwa tu kusema kwamba hiya salafia, hiya ansaru sunna, hiya sufia, hiya kadha, hiya wahabia. Alishindwa Bwana Mtume kutaja makundi ya hali ya namna hiyo.
Hapana.
Sasa hawa wanammezesha maneno Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ambayo si maneno yake.
Ambaye si maneno yake.
Ukimsikia mtu yoyote anasema firqatun najia ni salafia, huyo ni muongo.
Tena anamzushia Mwenyezi Mungu na mtume wake uongo, kwa sababu mtume hakushindwa kulitaja hilo neno salafia, hakushindwa mtume kutaja wahabia, hakushindwa mtume kutaja ansaru sunna, hakushindwa mtume kutaja sufia, hakushindwa bwana mtume kutaja kadha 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 katika makundi, hakushindwa bwana mtume kutaja katika hali ya namna hiyo.
Kadha kadha. Tayib.
Mtume alitaja sifa. Sikiliza alisema sifa gani? Anasema hiya ma kana ala mithli ma ana alaihi alyawma wa ashabi. Kile ambacho alichosema bwana mtume, kundi hili linatengenezeka wapi?
Sallallahu alaihi wasallam.
Linatengenezeka akhera, lakini ni wale ambao wameishi hapa duniani katika yale ambayo aloishi nayo nani?
Akhira.
Mwenye bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, na aloishi nayo masahaba wa bwana Mtume Muhammadin. Mtume anataja sifa, hajataja kundi.
Sallallahu. Kundi.
Huyu anakuja anatutajia kundi.
Kundi.
Haya makundi 73 yataingia motoni isipokuwa kundi moja.
Maana yake huyu sasa, kwa kuwa yeye ametutajia kundi, maana yake wazi wazi kabisa ya kwamba huyu anakwenda tofauti na maelekezo ya bwana Mtume Muhammadin.
Kundi.
Kwa kuwa anakwenda tofauti na maelezo ya bwana Mtume Muhammad, iftara ala Allahi alkadhiba, huyu kamzushia uongo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kamzushia uongo bwana Mtume Muhammadin.
Sallallahu alaihi wasallam. Na hapo Sheikh Yusuf Diwani, kwa niaba ya mpenzi mtazamaji, hapo kuna kitu muhimu kipo vile vile.
Naam, sahih sahih.
Miongoni kati ya kitu hicho kikubwa ni hiki kifuatacho, kwamba ikiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema makundi haya na huyu bwana anatuwekea kundi, maana yake huyu bwana ndio yeye, yani huyu bwana mkubwa huyu ndio yeye anawatoa watu sasa katika njia nzuri, anawapeleka kwenye moto, kwa sababu Mtume amesema makundi.
Kwenye makundi. Naam,
Mtume hakutaja kundi linalokwenda peponi kundi gani, hakutaja.
sahih sahih
Yeye huyu anaonyesha kundi, maanake kama unawatoa watu sasa ili waingize kwenye kundi, maanake unaenda kuwachanganya katika makundi yale 73.
sahih. Naam, yale ya na tatu, sahihi kabisa. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja sifa.
Okay.
Maana yake sifa ya watu hawa ipoje? Ni wale ambao watakaoishi katika yale nilokuwa, mfano wa yale nilokuwa nayo mimi leo pamoja na masahaba wangu. Sasa mtu awe sufia, lakini anaishi vile alivyoishi bwana Mtume Muhammad, huyo ndio yupo katika misingi iliyo sawa sawa.
Sallallahu alaihi wasallam. Sawa sawa.
Mtu huyo awe Ansari lakini anaishi vile alivyoishi bwana Mtume Muhammad na masahaba zake, huyo ndio alokusudiwa, lakini sio jina kwamba limetajwa ni kundi fulani. Huo ni uongo dhahiri, mnaongopea watu na mnawafanya watu kuwa walokole katika hali ya namna hiyo.
Naam.
Na Mwenyezi Mungu ili kulitilia nguvu hilo, sikiliza Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema nini ndani ya Qur'an. Allah anasema wa an laisa lil insani illa ma saa, na hakuna kwa mwanadamu yoyote kwa maana kupata malipo ya kwenda peponi au motoni ila kwa yale aliyoyafanya yeye mwenyewe. Hajatuambia kundi hapa, ni mwanadamu mwenyewe.
Ni mwanadamu.
Haijatuambia kwamba mwanadamu anakwenda peponi kwa kundi fulani.
Na tena nasema ametumia lugha mwanadamu, sio wanadamu.
Sahihi. Naam, mwanadamu, naam.
Mwanadamu. Kwa sababu angalau kidogo ingekuwa kwa wanadamu tungesema kundi hilo.
Naam, kundi, naam. Huyu ni mwanadamu, kwa maana kila mmoja mahala alipo matendo yake ndiyo yanaweza kumpelekea yeye kuwa ni mtu wa peponi au matendo yake akamuingiza kuwa ni mtu wa moto, sio kundi. Yaani haiwezekani wewe ukawa unajiita mimi nipo katika manhaju salaf lakini mwizi, nitakwenda peponi kwa sababu nipo katika firqatu najia. Lakini kadhalika wewe upo katika manhaju salaf, muongo, unawazushia watu uongo, alafu kwamba utakwenda peponi kwa sababu firqatu najia. Haiwezekani wewe upo unasema mimi naishi katika manhaju salafi, wakati mzushi unawazushia watu yasiyokuwepo, unawapandikizia watu, alafu useme hiyo ndio firqatu najia. Umepata wapi maneno ya hali ya namna hii? Hii hadithi yani wengi sana inawachanganya, wanashindwa kuielewa hii hadithi ya Bwana Mtume Muhammad, mafuhumu yake ni nini katika mazingira kama haya.
Okay. Sallallahu alaihi wasallam.
Ndio analeta mauzauza kama ya hawa walokole katika mazingira kama haya. Wewe upo duniani, unajuaje ya kwamba tayari wewe ushaokoka?
Kitu kigumu sana.
Unajuaje?
Kitu kigumu sana.
Hawa ndio ambao wanatuambia kwamba ukijifanya unajua elimu ya ghaibu wewe ni mushriki. Si ndio hawa wanaosema maneno yao leo kwamba Mwenyezi Mungu anatuambia nafsi haiwezi kujua kesho itafanya nini.
Mungu anasema
Leo wao wanajua mpaka ya peponi kwamba wao tayari washaingia peponi. Siona kama ni matatizo haya.
Subhanallah. Naam.
Hii ni hatari. Kwa hiyo ndugu yangu huyu mlokole huyu inatakiwa alifahamu hili. Hii hadithi ya Bwana Mtume Muhammad haijaja kujuzisha hicho mnachoita salafia ya kwamba ndio firqatu najia.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sio kweli. Sio kweli kabisa. Hakuna kitu cha namna hiyo, hakuna aya Wala hakuna hadithi ambayo inayosema aya hiyo au hadithi hiyo ya kwamba firqatun najia hiya salafia, haipo. Na kama ipo alete hapa.
Naam.
Haipo kabisa aya inayosema firqatun najia hiya salafia, hakuna. Mbwembwe tu nyingi na vitu vya hali ya namna hiyo. Sasa kisha baada ya hapo akasema, nakupeni mfano wa mtu mmoja anaitwa Yusuf Diwan. Hapa akanitaja Yusuf Diwan, anaitwa Al-Allama Muhtaram Doktor sijui nani.
Mukhtaram, muadham.
Yaya akampa taabu sana, usisumbuke ndugu yangu.
Mimi nimesema kwamba nakupeni mfano mmoja wa mtu mmoja ambaye huyo mtu yeye wanamuita shekhe doktor, yani yeye ni doktor, tena wanamuita allama, yani yeye ni mwanachuoni, jina lake anaitwa Yusuf Diwani.
Hizi ni nickname zetu, sisi tunajua kwa nini tunafanya hivyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Kwa maana maalum zile tunasema kama ni saini zetu.
Sahihi kabisa, saini zao.
Hata wabeba mizigo wana saini zao, wapiga debe wana saini zao. Utamsikia mpiga debe anamwambia nani dereva wake, oya kula kichwa iko.
Aya Allah. Naam.
Sasa ile kichwa cha mwanadamu? Hapana, bali anamwambia bwana simama chukua abiria huyo.
Sahihi kabisa.
Naam. Ndio.
Lakini kadhalika akasema nataka niwaonyeshe umma ya kwamba ni jinsi gani anavyowapoteza watu, yani mimi ni jinsi gani ninavyowapoteza watu, tena kuwapoteza kwenyewe watu katika kwa kuwaambia kwamba hili zayuni lisiloonekana ni shetani.
Yaani wewe. Allahu akbar. Onekana.
Eti hiyo kwake imekuwa ni msumari umemkaa kooni katika mazingira kama haya. Wallahi hii ni hatari sana.
Nataka niwaonyeshe watu au umma wa Kiislamu ambao wanamuona huyu ni mwanachuoni, waone ni kiasi gani anawapoteza. Aliuliza hivi, kwa nini hawa bwana hawa mazayuni wasioonekana, hivi kwa nini hawaonekani?
Lakini kisha akasema kama utatengeneza swali katika lile swali lako sasa, yeye anatengeneza yeye sasa.
Langu sasa tunarudi pale. Sikiliza vizuri mpenzi mtazamaji, fuatilia hapo kwa umakini sana katika lile swali langu kwamba akatengeneza swali.
Naam.
Yaani kama wewe utatengeneza swali vizuri, utasema hivi, kwa nini hawa hawataki kutumia video kamera? Si ndio maana yake? Ukitaka kuuliza, yani kutengeneza swali vizuri, utasema hivyo,
Yeye anasema kama utatengeneza swali vizuri utasema hivi, yani anakumezesha wewe maneno yale anayoyafikiria yeye ndiyo yawe unayofikiria wewe.
Mimi yeye kichwani mwake na mimi.
Unaona watu jinsi walivyo.
Na hapo Daktari Al-Alama Muhtaram Dr. Sheikh Yusuf Diwani, hapo kuna vitu ambavyo na vitu vingi sana sijaelewa, kwamba mara nyingi hawa
Walokole hao.
walokole hawa mazayuni wa kiwahabi hawa, kila siku anabadilisha majina, maana wametoka mbali hawa.
Naam. Sahihi.
Sasa kwamba kwa nini wana system hiyo, yani kumsemea, yani kumsemea mtu, yani kitu ambacho mtu mwenye hakusema wala hakumaanisha hivyo, ila yeye ndio anakuwa mbadala wa mtu yule.
Naam. Naam, wa mtu yule. Na hawa ndio
Sasa mimi nachoogopea, ndio maana nakuuliza hapa, nataka waelekeze watu wanaofuatilia darasa zako Sheikh Diwani. Kwa mfano mimi swali hilo anavyonitengenezea, ningekuwa leo nimekufa siko hai, maanake hili lingebakia kuwa mimi nilikusudia hivyo.
Sahihi. Naam.
Ina maana mimi kweli nishindwe kujua makamera, nishindwe kujua au hapana.
Naam. Ndo maana nikasema hivi, hili sio firqatun najia, hii ni firqatun dhalla, ni kikundi kilichopotea tu, lakini kinachodanganya watu ya kwamba kipo katika haki.
Hebu twende kwanza hapo.
Ndio katika hali za namna. Sasa mtu anakutengenezea wewe maneno ambayo we mwenyewe huku yakusudia hayo, tena hali ya kuwa mwenyewe bado upo hai.
Hai.
Leo ingetokea kwamba wewe umekufa, tayari ingekuwa shawamezesha watu haya ambayo wanataka kuwamezesha watu, yakaonekana ya kwamba haya ndiyo msemaji ni wewe katika mazingira kama haya, alafu anajiita kwamba wapo katika manhaji salaf. Manhaji salaf ya namna gani hii katika hali za namna hii?
Subhanallah.
Mabwana hawa wana matatizo mazito sana katika hali za namna hii.
Mtihani sana.
Yani kakutengenezea swali
Sio hawa mabwana hawa walokole hawa, wana mazayuni wa kiwahabi wana matatizo sana hawa.
sahihi kabisa makubwa. Naam.
Naam.
Sasa kisha baada ya hapo akaja akasoma tafsiri ya aya ambayo nilisoma mimi, innahu yarakum huwa wa qabiluhum min haythu la tarawnahum. Angalia maneno.
innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum, kwamba huyo shetani Ibilisi yeye anakuoneni nyinyi Pamoja na wenzake na kizazi chake, mashetani wenzake wanakuoneni katika hali ambayo nyinyi wanadamu hamuwaoni.
Akatafsiri hakika yeye huyo shetani, yeye pamoja na wafuasi wake wanawaoneni katika hali ambayo nyinyi hamuwaoni katika hali za namna hiyo. Kisha akatafsiri katika maneno yake akasema, ukitaka kujua hawa mabwana hawaonekani, kwa maana ana summarize sasa lile swali langu namna jinsi nilivyosema, anawaambia sasa watu wake, yeye ananisemea mimi.
Yani bado anakusemea wewe.
Ukitaka kujua kwamba huyu bwana amesema kwamba hawa watu hawaonekani, maana yake kwa kuwa wao ni mashetani, wanawaoneni katika hali ambayo nyinyi hamuwaoni katika hali ya kawaida. Katika mazingira haya akatanguliza na maneno akasema, naudhu billahi min hadha ta'wilin fasidin, ninajilinda kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na tafsiri hii mbovu kabisa katika hali za namna hiyo.
Hawa mazayuni ni mashaitani kwa sababu wao wanatuona sisi, lakini sisi hatufanyaje? Hatuwaoni. Naudhu billahi min hadha ta'wil alfasid. Ta'wil alfasid, hii tafsiri mbovu tena mbaya tena ovu, na mtu asipokuwa makini kwa tafsiri hii, kama anafanya makusudi anamkufuru kabisa. Unaweza kujiuliza vipi anakufuru?
Sikiliza, akaanza sasa, sikiliza hapa maneno, akasema usipokuwa makini kwa tafsiri hii unaweza ukakufuru kabisa.
Naam.
Unaweza ukajiuliza ni vipi unakufuru? Yani anataka kuwaelekeza watu kwa kauli hii.
Yani kwamba yeye ndo amejiuliza yeye, alafu na yeye huyo huyo anatafuta sababu ya kujibu.
Naam, yeye naam,
Kwa hiyo muulizaji yeye mwenyewe na mjibu yeye mwenyewe.
sahihi kabisa. Mtoa majibu ni yeye mwenyewe katika hali za namna hiyo.
Naam, twende mwalimu.
Anasema wewe umemwita yule shetani, kwa maana mimi nimemwita Zayuni la Kiwahabi shetani lisiloonekana, nimeliita shetani.
Huyu Zayuni la Kiwahabi lisiloonekana hili.
Sawa, kwa sababu tu akaja kwanza, unajua ni kwa nini?
Naam.
Unajua shetani ni nani? Akasema maneno ya hali ya namna hii.
Yaani wewe umemuita yule ni sheitani, na sheitani unajua maana yake? Shetani yule mwovu aliasi amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Shetani anamkusudia yeye ni hawa mashayatini ambao tunamuomba Allah atukinge nao. Sasa haya maneno yana hatari kubwa sana,
Naam.
Baada ya kusema maneno haya, akaja haya maneno yana hatari kubwa sana. Ndo kawaida ya hawa mazayuni jinsi walivyo. Mlokole huyu na genge lake huwa wana tabia hiyo. Hapa kuna hatari kubwa sana, hatari kubwa sana.
Shirki kubwa.
Yani kwa kuwatia watu wajinga, kuwafanya watu, kuwatia hamasa, shirki shirki, kufuru, hapa hatari sana.
Anamjazibisha mtu.
Anamjazibisha mtu yani.
Anamjaze, na kwa sasa akishajaa yule ndio na yeye anakurupuka tu.
Ehe. Ehe.
Sawa sawa, nakuelewa mwalimu. Mpenzi mtazamaji, sikiliza haya maneno. Haya maneno yana maana kubwa sana, kwa sababu haya tunayoyazungumza ndio maisha ambayo yapo.
Sahihi.
Maisha yapo, na maisha haya ndio maisha ambayo yanakwenda kuharibu Uislamu kwa asilimia kubwa sana.
Sahihi.
Hawa wanafanya, hawa mazayuni wa Kiwahabi, hawa walokole wanafanya kazi kubwa sana katika kuharibu Uislamu ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, duniani kote kwa ujumla. Ndio maana watu wengi leo ibada hazifanyiki vizuri, misikitini siku hizi hakuna nyiradi, wote kwa sababu ya mambo haya. Hiyo haifai hiyo. Hiyo nani? Sasa sikiliza kwa umakini tunayoyazungumza, na wewe fuatilia, fanyia kazi, hakika utapata ufumbuzi uliokuwa sahihi. Naam mwalimu.
Naam, sasa katika hali ya namna hiyo akasema haya maneno yana hatari kubwa sana. Lakini kwa sababu anayezungumza kwa matamanio ya nafsi yake wala hajali.
lakini kwa sababu anazungumza kwa matamanio, kwa kufuata matamanio ya nafsi yake, wala hajali.
Yani wewe
Yaani kwa sababu mimi ninazungumza kwa matamanio ya nafsi yangu wala sijali.
nafsi yako wala hujali.
Wakati yeye hapo akatoka kuzungumza maneno kwa matamanio ya nafsi yake, sio aya wala sio hadithi. Maswala ya kusema useni manhaju salafi, kwa maana kuishi katika usalafi, maana yake ndiyo firqatun najia. Hayo maneno ni maneno ya uzushi, umemzushia Mwenyezi Mungu, umemzushia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Na kwa mazingira kama haya kayaeleza kwa matashi ya nafsi yake yeye mwenyewe katika hali ya namna hii. Hakuna sehemu mwenye Mtume akasema kuweni masalafi, wala hakuna sehemu Mwenyezi Mungu akasema kuweni masalafi, hakuna.
Katika hali za namna hiyo. Ni uongo uongo tu na ujanja ujanja wa kuungaunga kutaka kuwatoa watu katika dini iliyokuwa sawa sawa kwa ajili ya hali za namna hii. Sikiliza sasa, akasema haya maneno.
Aya, hawa hawaonekani kwa sababu ni mashaitani, na dalili ni kwamba mashaitani na wao hawaonekani, ila wao wanatuona. Hiyo ndo dalili, si ndio maana yake?
Hawa hawaonekani kwa sababu ni mashaitani. Anaweka tawili katika yale maneno yangu.
Ndiyo.
Sasa tujiulize. Hapa ndio mahala ninapotaka nije samuone uelewa mdogo, na kama kuna tawilun fasidu kama yeye amevyosema, kwa maana tafsiri nilotafsiri mimi katika aya ni fasid, basi hii ya kwake hii sasa ili linalokuja ndiyo tawilun afsadun, kwa maana tawili mbovu zaidi na tena ya hatari sana katika mazingira kama haya.
Mbovu.
Kama ile ni mbovu, basi hii ndio uozo mtupu sasa anaoleta katika hali za namsikiliza haya maneno. Akasema sasa tujiulize, hivi wenye sifa ya kutoonekana ila wanatuona ni mashaitani peke yake? Angalia akili yake huyu mtu. Yaani wenye sifa ya kutoonekana ila lakini wao wanatuona ni mashaitani peke yake?
Peke yake.
Hilo swali anauliza katika hali za namna hiyo.
Sasa tujiulize, hivi wenye sifa ya kutokuonekana alafu wao wanatuona ni shetani peke yake? Sasa ukifuatiliza dalili hii unaenda kwenye kufuru. Malaika wanatuona au hawatuoni? Sisi tunawaona. Kwa hiyo huyu Yusuf Diwani anataka kutuambia kwamba malaika ni akina nani? Allah subhanahu wa ta'ala anatuona au hatuoni? Sisi tunamuona Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo yeye ni nani? Naudhu billahi min dhalik.
Hapa akasema ili iwe dalili, kwa maana hiyo nilosema mimi kwamba na hawa ni mashetani, ili iwe dalili.
Naam.
Anasema je, kila kasiyoonekana alafu yeye anatuona, huyo ni nani?
Manake naye kila asiyoonekana na yeye anatuona sisi, basi kwa mujibu wake yeye huyo ni shetani.
Kila asionekana sisi huyo, naam. Yani hiyo sasa inaitwa ta'wilun afsadun, ni taawili mbovu zaidi na yenye uoza wa hali ya juu katika mazingira kama haya, kwa hali ifuatayo.
Kwa nini mwalimu?
Jambo la kwanza aliyosema innahu yarakum huwa wa qabiluhum min haythu la tarawna, ni nani?
La taraunahum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala
Wakati Mwenyezi Mungu anasema hayo alikuwa hajui kama malaika wanawaona wanadamu, wanadamu hawawaoni.
anaifahamu vizuri Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa nini Mwenyezi Mungu akachagua kuwataja majini tu, mashetani tu katika hali za namna hiyo? Mwenyezi Mungu wakati anasema hayo alikuwa hajui ya kwamba yeye anatuona sisi hatumuoni.
Allah
Kwa nini akachagua kuwataja majini tu au mashetani katika hali ya namna hiyo?
peke yake.
Sasa katika mazingira kama ndio mimi nikachagua kuwataja kina nani?
Naam, mazayuni wa Kiwahabi.
Mazayuni. Sasa tafutani jambo dogo la kufahamu mdogo anashindwa kuelewa huyu mlokole katika mazingira kama haya. Si unaona kama ni hatari?
Naam.
Ndio maana nikasema mimi binafsi katika genge hili au kwa watu ambao walio nje ya tasawuf, mimi ni bonge la mwanachuoni shekhe.
Naam.
Wallahi, kwa sababu ufahamu wao ni mdogo mno, wanakurupuka mno hawa walokole hawa.
Sheikh Diwani, nilikuwa kidogo na kigagaziko kwenye kujua udogo wa akili zao hawa
Naam. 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 Sasa ushaanza kubaini.
nimeanza kubaini kwa sababu alipokuwa anaelekea huyu, mpenzi mtazamaji sikiliza vizuri na ufuatilie hapo. Huyu yani hawa akili zao ni ndogo sana. Yani huyu alipokuwa anapeleka kwamba maana yake kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa yeye Allah haonekani, basi yeye anatuona sisi, kwa hiyo Allah nani shetani.
Wallahi wa rasuli. Naam.
Ndio alichokuwa anataka yeye.
Si ndio huyu kasema?
Malaika Rahmani, kwa sababu wao wanatuona sisi, sisi hatuoni wao, malaika nao watakuwa mashetani. Yani ni kitu kidogo Sheikh. Ina maana kwamba sasa ukienda hivyo Sheikh Yusuf Diwani, kwa niaba ya mpenzi mtazamaji anayefuatilia, ujue kama hao akili zao ndogo. Sasa kama ingekuwa hivi basi wewe lini uliona Mungu huyo kama ndio yeye Mungu sasa kwa mfano huu, kwa ujinga wa mfano wake huyu bwana.
Sahih. Naam. Naam.
Wewe uliona lini Mungu amerekodi kaudi akasema jamani waja wangu kaudi wako kasikilizeni, au malaika wamerekodi kauli jamani, sisi hatuonekani, sisi tunaoneni nyinyi
Karikodi audio. Naam. Kasikilizeni. Sisi tunasema Zayuni hili Kwa kuwa halionekani.
Mtihani sana.
Yeye anakuja anasema malaika, anakuja anasema Mwenyezi Mungu.
Malaika.
Wanajifahamu kweli hawa watu hawa?
Mtihani sana.
Si matatizo haya.
Wallahi ndugu zangu Waislamu, tuzindukane. Tuzindukane, tutengeneze akili zetu. Haya mambo ya vikundi vikundi vinavyozukazuka kukurupukia na wewe kuingia kwa jaziba unayopandishwa kama hizi haifai. Lazima ufate elimu sahihi na lazima ufanye uchunguzi wa kina. Kwa mujibu wa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nakumbuka Mtume anasema da ma yaribuka ila ma la yaribuka. Mara nyingi sana usipende kurupuka jambo, kwanza lichunguze. Ukiona lina mashaka achana nalo. Haiwezekani kabisa kwa asilimia hizi, kwa darasa hizi, kwa uelewa huu, kwa ufahamu huu, haya mambo ndio yakawe hayafai kwa staili hizi kweli. Wewe unaona ni akili kubwa kweli?
Shekhe, huu ni mtihani mzito sana, na hawa ndio ambao wanamzushia Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam uongo kila kukicha, na hawa ndio wanaotengeneza farka.
Mtihani sana wallahi. Sallallahu alaihi wasallam. Allah.
Leo huyu huyu anasema katika audio, kusikiza hiyo clip yake mwishoni mwishoni anasema ya kwamba masalafi wanaokusudia sio mahizbia.
Clip yake.
Maana kaishajua ndani ya masalafi kuna masalafi mahizbi ambao sio hao, hawapo kwenye haki, kwenye haki yupo yeye tu. Kuna masalafi wanaitwa jadida au sio, hawapo kwenye haki, kwenye haki yupo yeye tu na genge lake hili.
Firqati najia ambao ni as-salafiyun, ni kwa masalafi ndio kuna haki huko, sio kwa mahizbia au nini au watu wa bid'a, masufi, akiwemo huyu Yusuf Diwan.
Kadhalika kuna watu wa tasawufu masufi au hawapo kwenye haki, kwenye haki yupo yeye tu na genge lake. Sasa hebu jiulizeni, hata mtu kweli, hata ukiwa na akili ndogo, jiulize swali la katika hali ya kawaida kabisa. Ni wapi Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam amesema firqatun, sikiliza vizuri hapa, firqatun najiyatun hiya salafia? Wapi Mtume amesema kwamba kikundi kilichookoka ni usalafi? Wapi Mtume amesema katika hali ya namna hiyo? Bali Mtume ametaja sifa ya mtu atakayeshikamana na sunna za Bwana Mtume, atakayeshikamana na matendo waliokuwa wakiyafanya sahaba. Bas huyo, hakuna kundi wala dhehebu, hakuna kundi katika hali za namna hiyo, bali akishikamana nalo katika hali ya namna hiyo, mambo yanakwenda sawa.
Hakuna kundi hapo wala kuna wala dhehebu.
Hakuna mtu atakayeingia peponi kwa sababu ya kundi, hayupo. Kwa sababu yeye ana kundi bora kuliko kundi lingine akaenda peponi, hayupo mtu wa namna hiyo.
Allah.
Wala msikae mnaongopea ongopea watu, mnadanganya watu. Hawa jamaa wana ile taghlifu dimagh au taghlifu alaql, kuwafunga akili za watu.
Watu.
Moja katika kanuni zao ni kuwafunga watu, waambia anta ala alhaqi itmain, tulia wewe hapo ulipo upo katika haki, manhaji salaf, manhaji haki. Yani wanafunga watu akili. Wakishawafunga watu akili zao katika mazingira kama haya, na mtu asipoacha akili yake huru, anaamini kweli pale alipo yupo katika firqatun najia, kwamba kundi kilichookoka.
Ipo kwenye haki.
Wakati Mwenyezi Mungu anasema wa an laisa lilinsani illa ma saa, mwanadamu halipwi kwenda peponi wala kwenda motoni ila kwa matendo yake yeye mwenyewe, yale aliyoyafanya yeye mwenyewe, sio kwa sababu ya kundi, kwa sababu eti mimi manhaju salafi basi hapa ndio nakwenda peponi.
Naam.
Haiko hivyo, wala hakuna kitu cha namna hiyo.
Hapo Sheikh Yusuf Diwani unanikumbusha kitu kimoja.
Naam, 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 sahih.
Kuna msikiti mmoja nilialikwa kwa ajili ya kutoa nasaha za kuamrishana mema na kukatazana mambo mabaya.
Na kukatazana mabaya.
Yuko mmoja katika watu aliniuliza maswali kama hayo, lakini ukimwangalia ishara zake, alama zake, ni miongoni katika hawa mabwana. Yeye mimi baada ile mada yangu pale aliniuliza, ambia Shekhe, mimi bwana nachanganyikiwa.
Sahih. Naam, lazima uchanganyikiwe ulio kuliko sasa wameletwa kwa ajili ya kuja kuharibu Uislamu, shekhe.
Nachanganyikiwa, unachanganyikiwa. Mimi sijui Uislamu gani ndio bora, upi sio bora. Alikuwa anafanya hivi zaidi. Yaani wa kuharibu. Nikajua kwamba uharibifu unaofanyika na hawa watu kweli unamfanya hata wewe mpenzi mtazamaji huko mwingine hapo unashangaa mambo. Kwa hiyo wapi bora?
Ilikuwaje?
Wala usipate tabu, bora ni wewe kufanya matendo yaliyokuwa mema, matendo ya kheri.
Sahih.
Haya mambo ya majina majina ya vikundi achana nayo. Mtume akuzungumzia masuala ya makundi, masuala ya madhehebu.
Sahih.
Ni wewe mwenyewe kujiimarisha katika misimamo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Sallallahu alayhi wasallam.
Na sasa kwa bahati mbaya Sheikh Yusuf Diwani, huyu anayeniuliza hivi yeye ni miongoni katika hawa hawa. Sasa alipokuwa ananiuliza lengo anitege. Sasa baada ya pale akaenda Akawasha sigara. Sasa mimi nikamwambia shekhe, sasa wewe umeniuliza maswali haya, inaonekana wewe upo katika hawa mabwana hawa.
Manhaji ya watu waliookoka.
Wewe mtu wa peponi, ushaokoka. Sasa hii sigareti tena inakuwaje? Ah, shekhe, hii inaitwa, alitumia lugha, hii ni hulka yangu bwana. Kwa hiyo kumbe hawa mabwana wakati mwingine wanakuwa na hulka zao.
Sahihi.
Sio dini.
Hawa mabwana shekhe, mimi nachosema ndugu yangu wewe Abu nani, sijui jina lako silijui, lakini mlokole wewe, badilikeni jamani, mnaharibu sana Uislamu kwa staili zenu hizi.
Allahu Akbar. Subhanallah.
Badilikeni, kwa sababu wewe umekuja kwa lengo la kutupa nasaha. Sasa nasaha haishi sehemu moja, na sisi pia tunakupa nasaha. Hapo hapo unasema masuala ya uadilifu, na hapo hapo uadilifu na wewe kwako zero.
Wewe huna.
Inakuwaje katika hali za namna hii? Hapo hapo unataka kuwaonyesha watu ya kwamba nyinyi ndio firqatun najia. Wapi? Ikiwa jambo la kesho tu mtu hawezi kulijua kwa mujibu.
Hawezi kujua.
Sasa nyinyi mmekuwa na elimu ya ghaibu ya kujua mpaka peponi huko kwamba utakwenda wewe, utakwenda umejua wapi haya mambo katika hali za namna hii?
Subhanallah.
Ndugu zangu Waislamu, amkeni. Na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Baadaye akaja akachukua kipande kile cha kameramani ambayo mara nyingi sana huwa anakiweka kwa ajili ya kuambia watu, jamani, wenye kamera tunahitaji tuimarishe ofisi yetu, laptop, sijui desktop na nini. Akaja akasema yoyote atakayechangia katika hili anachangia katika uovu. Anachangia katika uovu. Ndugu yangu tunahitaji desktop kutoka kwako. Ndugu yangu tunahitaji kamera kutoka kwako.
Ukimchangia basi na wewe umechangia kwenye nini? Kwenye moto, na wewe unakuwa una fungu hapo, sio mtu wa kumchangia huyo.
Naam.
Hapati thawabu katika hali za namna hiyo. Sasa mimi kwanza nimwambie, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa ile clip kuiweka katika chaneli yake, imekuwa bora zaidi.
Imekuwa bora
Wamepatikana watu tayari, desktop zinatoka Ulaya kutoka katika hiyo chaneli yako, alhamdulillah, zinatoka Ulaya zinakuja.
kutoka kwenye hiyo hiyo channel yako hiyo.
Tunakuomba uweke sana, watu wanajua bana, watu wanajua kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wama tuqaddimu li anfusikum min khair, chochote mnachotanguliza ni kwa ajili ya nafsi yenu, ikiwa ni cha kheri, tajiduhu inda Allah, mtaikuta kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe unafikiri watu wanashughulika na hasadi zenu? Watu wanakusha kujueni kama nyinyi mna husda kupita kiasi, nyinyi mna husda mbaya mno na fitna. Yaani nyinyi hampendi kuona neema inaenda kwa mtu. Hilo watu walishawajueni, washawashtukieni. Kwa sasa hivi wanaamua, wanapotezea.
Alafu sasa Sheikh Yusuf Diwani, kwa taarifa ambayo niwaambia hawa mabwana hawa hizi kamera hizi mnazoona mada hizi ndio haya mada hizi ndio zinazoleta hizo kamera.
Naam. Naam. Naam.
Wala mstarajie kuna kamera hizi zilizopo kwanza zinazokuja huko ni mitambo ya maana.
Ya Allah.
Yani inafika hatua sasa hivi katika maboresho ya Sheikh Yusuf Diwani Online TV, yani maboresho yanayokuja kufanyika kwa mujibu wa wadau kwa mada hizi ambazo Sheikh Yusuf Diwani anazitoa sasa hivi, mpaka tuna uwezo wa kufuata hata wewe salafi, wewe uliojificha huko, tunakufuata live, tunakufuata bwana, tumekuja sisi tunataka kuzungumza na wewe kwa njia nyepesi, tunabadilishana pale, vitabu vinatoka katika njia ya hekima na busara, tunaenda tunakuwa.
Naam. Sahihi. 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 Naam.
Kwa hiyo swala la kuchukua hii ile clip kuiweka huko, Sheikh, chukua na zingine za kuomba, tunaomba sana sana.
Sahihi. Sana.
Na wewe Muislamu unayetusikiza hivi sasa, changia sana.
Sana inshallah.
Haya ndio mambo ya kuchangia. Watu wengi wanapotoshwa, watu wengi wanapotezwa na hawa.
Kwa neno la sunna, la salaf.
Salafi wana majina mengi hawa, mengi.
Sio kweli maneno hayo. Mwanzoni walianza walikuwa wanaitwa gani?
Ansari Sunna, Wahabia, Salafi.
Baadaye
Sasa hivi tena Salafi sio nani, Salafi nani, sio Salafi nani, sio Salafi nani, zinakuja tu.
jadidi salafi nani salafi. Bado amshtuki.
Wewe ushtuki bado. Bado zinakuja tu sana. Alafu mwanzoni walivyokuja wakati na swali ukasema usilete qala sheikh, hamna qala sheikh hapa. Sasa hivi wao tena kuna mtu anaitwa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah.
Sasa hivi kala shekhe ndo elimu yenyewe.
Inshallah ndugu yangu, endelea kuchangia chaneli yako bora, mambo yataendelea. Na wewe Muislamu zindukana, wewe mwanadamu zindukana na darasa hizi. Na wewe ambaye upo katika kiza cha kizayuni cha Wahabi, umebebeshwa mzigo huu, haujui thamani yake ndani ni nini. Hapana, tunakwambia, tunakunasihi kama tunavyonasihi nafsi zetu. Tunafanya haya sisi kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bado endelea kusubscribe na kualika wengine. Hapa kuna mambo makubwa. Naam.
Al-akhi Sheikh Yusuf na Makate, mimi naomba nimalize kwa kusoma aya hii.
Ndio. Sawa mwalimu.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hii ni nasaha kwa ndugu yangu huyu Abu nani huyu mlokole huyu.
Ndio.
Mwenyezi Mungu anasema waman adhlam mimman iftara ala Allahi kadhiban, ni nani aliyedhalimu mkubwa zaidi kuliko yule ambaye aliyemzushia Mwenyezi Mungu uongo?
Ndiyo.
Unaposema ya kwamba firqatun najia maana yake ni usalafi, wakati hayo hayakusemwa na Mwenyezi Mungu wala hayakusemwa na Bwana Mtume Muhammad, ni kumzushia Mwenyezi Mungu uongo, na huo ndio dhulma mbaya, kwa sababu utakuwa unadhulumu nafsi yako na unadhulumu nafsi za watu wengine, wakidai na kudhani kwamba hapo ulipo wewe kwamba ndipo mahala salama, kumbe unapeleka katika moto mkali wa Jahannam.
Wengine ndo sahihi.
Wasia wangu, badilika, acheni mambo haya katika hali za namna hiyo. Tena au qala uhiya ilai, au yule ambaye anasema mimi nimeletewa wahai, wahai wenyewe walam yuha ilaihi shay'un, na Mwenyezi Mungu anasema na hali ya kuwa hajapelekewa wahai wa aina yoyote. Waman qala, sio huyo tu, na yule ambaye anayesema saunzilu mithla ma anzala Allahu, nami nitateremsha mfano wa yale yale aloteremsha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Allahu akbar.
Si ndio maneno yao haya?
Subhanallah. Subhanallah.
Haya si ndio maneno yao, wanaishi katika kitabu na sunna.
Kabisa.
Cha ajabu, huyu bana yeye anatumia kamera, anarekodi. Hatujamuona mtume, hatujamuona sahaba anatumia kamera anarekodi, hatujaona.
Rekodi.
Lakini anaishi vile alivyoishi sahaba. Yaani unaona anavyodanganya watu. Haya, hawa ndio wanaosema picha ni haramu. Kachukua picha yangu kaweka pale afu kanifunga macho. Yaani mimi swali huwa nauliza mara nyingi, nyinyi mnaoishi vile walivyoishi sahaba, mnavodai kwamba mnaishi vile walivyoishi sahaba, sahaba gani aliwahi kuchukua picha ya mtu akaifunga macho? Hilo kwanza kuchukua picha ya kwanza, picha yenyewe kwanza, ni sahaba gani aliwahi kuchukua picha ya mtu?
Kachukua picha.
La pili akafumba macho, ni sahaba gani aliyofanya matendo kama haya?
Macho.
Kama nyinyi mnafanya alafu mnadanganya watu ya kwamba mnaishi vile alivyoishi sahaba, jamani, hata watu wanaamka sasa hivi. Mimi nachoshukuru kwamba watu wanazinduka.
Sana. Shekhe sana.
Hiyo ni swali.
Sana.
Kuna kijana mmoja yuko Kibiti hapo, alinipigia simu aliniambia, shekhe, nimekwenda mimi kwa shekhe wangu nikamuuliza swali hilo kwamba shekhe, tunaona katika zile rududi mnazofanya mnawafunga, mnawachukua picha mnaweka, lakini mnatuambia kwamba picha ni haramu. Zile picha mnazoweka zinapata uhalali kwa kigezo gani?
Gani?
Tunaomba tupate na sahaba gani alifanya vile, tunaomba tupate Mtume Muhammad aliwahi kufanya hivyo, kwa sababu sisi tunaishi vile alivyoishi Mtume.
Kwamba mtume alichukua picha ya
Wallahi yule kijana ananiambia baada ya kuuliza hilo swali, wakanambia wewe inaonekana unafuatilia sana zile video za hawa watu wa bid'a, wewe watu wa bid'a utapotea.
Umeona anavyomhamisha
Na anamhamisha wakati yeye anataka apate aya au hadithi ya kuchukua picha za watu kuweka pale katika radi zao, alafu kuziba macho.
Alafu kuziba
Aya hakuna, hadithi hakuna, mtume hakufanya, sahaba hawakufanya, yeye anafanya, alafu yeye anaishi vile alivyoishi sahaba. Wewe ushtuki. Yule kijana akasema, shekhe, mimi siku sio nyingi mimi nitakuja hapo nyumbani. Kwa kweli mimi naona kama wananiletea uzushi tu hawa. Yaani tunapoambia watu wa fulani, watu wa bid'a, wakati bid'a pia na sisi kumbe zipo kwetu katika hali za namna.
nyingi sana, kashtuka.
Kwa hiyo wakati wote utapokea kijana kutoka Kibiti, inshallah anatoka katika
Mashaallah, karibu sana. Mimi nakwambia karibu sana, karibu sana, huku ni mikono salama kabisa bila tatizo. Daktari Sheikh Yusuf Diwani, kuna mengi ya kuzungumza.
Yalla
Tuna mengi ya kuzungumza, lakini kuna kitu kimoja. Malizia pale Al-Ghazali, malizia pale, maliza.
nimalizie. Dah. Haya, Mwenyezi Mungu anasema lau tara idh dhalimuna fi ghamarati almauti wal malaikatu basitu aydihim akhriju anfusakum alyawma tujzauna adhaba alhuni bima kuntum taquluna ala Allahi ghaira alhaqi wa kuntum an ayatihi tastakbirun.
Ndio. Allahu akbar. Naam.
Allah anasema na pindi ambapo atapoona madhalim wanapokuwa katika ghamarat almaut, yani katika kile, yani ile kutapatapa katika kifo kile, wal malaika basitu aidihim, na malaika wamewakunjulia mikono yao, wanawaambia akhriju anfusakum, zitoeni nafsi zenu, alyauma, leo hii, tujizauna adhaba alhuni, mtalipwa kwa adhabu ya udhalili kabisa, bima kuntum taqulun, katika yale ambayo mmekuwa mkiyasema.
Tapak. Sakaratul mauti. Umeona kazi hiyo?
Wewe unatuambia kwamba ndio manhaji, hii ndio firqatun najia, unawadanganya watu, mwisho wa siku wajikute wanakwenda motoni kwa kauli zako tu kwamba hapo ulipo ndipo katika haki, hapo ulipo ndio katika firqatun najia, ushaokoka. Jamani, acheni haya mambo katika hali za namna hii. Haya, Tena bima kuntum taquluna ala Allah, katika yale ambayo mlikuwa mnamsemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ghaira alhaqi, ambayo hayana haki kabisa. Nyie mnafanya ndo haki yenyewe wakati hakuna haki hapo.
Allahu akbar.
Wa kuntum an ayatihi tastakbirun, na mmekuwa katika aya za Mwenyezi Mungu mnazifanyia kibri.
Naam. Allahu akbar.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anataja sifa ya watu ambao watakaoshikamana na sifa hizo watakuwa ni watu bora kwa Mwenyezi Mungu Subhana. Na aya inakuja inasema hakuna mwanadamu yoyote ila atalipwa kwa yale aliyoyafanya. Wewe unasema a kundi firqatu najia, si unazifanyia si aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kundi tu.
Acheni haya mambo bana.
Subhanallah.
Naam, mimi nimemaliza Sheikh. Ya Allah.
Umemaliza mwalimu? Inshallah. Mwalimu hujamaliza. Nikikwambia Al-Ghazali, Mukhtaram, Muadham.
Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Unawaumiza watu Sheikh.
Hayo maneno Sheikh. Hayo maneno yako Sheikh Yusuf Diwani. Gogol Bahari, Sheikh Yusufu Mshindo, Diwani, Mgaya, Al-Ghazali, mwamba wa miambani.
Ya Allah.
Al-Ghazali. Kuna tatizo gani Sheikh? Kwani Sheikh Yusuf Diwani nani?
Kwa hiyo na huyu tunamhitaji
Huyu mlokole tu. Huyu.
Ash-Sheikh An-Naji.
Ndio.
Haya, inshallah mimi nimemaliza.
Kwani Sheikh Diwani kikukuta njiani kwamba Sheikh, salamu alaykum. Bosi upo? Kuna tatizo?
Hakuna tatizo.
Mkurugenzi, zama siku bwana mkurugenzi. Kuna tatizo?
Hakuna tatizo.
Kwani wewe ni mkurugenzi bwana? Wewe ni bosi wala?
Misamiati yetu hiyo.
Misamiati yetu isikupe tabu sana. Haya ni mambo yetu ya kielimu. Ukiingia huko hata wewe utakuwa na majina tofauti tofauti. Sisi tuna kina katikista hapa. Wapo wengi sana inshallah. Mpenzi mtazamaji, haya ndio mambo ambayo tunakwenda. Hautumii nguvu sana wala jazba, isipokuwa kwa sababu akija mtu vile anavyokuja na wewe mpokee vile vile. Lakini kusudio kubwa ni kuelimishana, kutanabahishana katika mambo kadha wa kadha. Alafu lisikupe tabu haya mambo ambayo Daktari Al-Alama Sheikh Yusuf Diwani anayafanya. Haya mambo kila mtu ana bahari yake. Usifikiri kila mtu anaweza akaogelea bahari ambayo wewe unayogelea. Hapana, endelea kufuatilia vipindi vyetu bora kabisa hapa kupitia chaneli yako bora kabisa ya Daktari Al-Alama Muhtaram Sheikh Yusuf Diwani. Mimi mwongozaji wako ni Sheikh Yusuf na Makate Al-Ghazali. Nakukaribisha katika vipindi vijavyo tena, hivyo ni balaa zaidi. Tunakwenda moja kwa moja sasa kwa mambo magumu magumu, na haya Daktari Sheikh Yusuf Diwani utajibu moja baada nyingine, na sitaki upepese macho.
Sahihi.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum.
Habari zenu tunazo. Habari zenu tunazo. Wahabi ni tawi la Kikatoliki.